Kristo haijaja kwako, utaishia tu kufanya chochote unachojisikia kufanya. Ndio maana mtu anaweza kaibuka asubuhi ni machinga, akafanya kidogo akaona hapati faida na acha, akaibuka kesho akamkuta ni bodaboda, akaenda akaenda akakuta mbona kama hapati faida, akaacha, akaibuka tena akafungua chipsi, akaenda akaenda akasema mbona sipati faida, akaacha. Unajikuta mwaka mzima umegusa hata biashara 6 7. Kwa nini? Ni kwa sababu haujaona kwa macho yako biashara ipi ambayo inaweza ikakutoa. Maana kuna mahali ambako ukikanyaga ni kama tu password fulani ambayo imefungwa kwenye maisha ya mtu, ambaye akitambua tu ile password maisha yake yanaenda sawa, anatoboa. Kwa sababu kila mtu amefungiwa kipawa ndani yake. Kila mtu alipokuwa anaumbwa aliumbiwa kipawa ndani yake cha kumsaidia kutembea katika hii dunia kwa kustawi na kwa ushindi mkubwa. Shetani alichokuja kufanya, aliachilia giza ili wewe usione kipawa chako, ili wewe usione ni njia ipi ya kukufanya utembee ili ustawi. Ndio maana Yesu anakuja anajitambulisha, anasema mimi ni njia na kweli na uzima. Kwa nini? Kwa sababu anajua umehangaika, unateseka, hauoni njia, hauoni pa kukanyaga, hauoni pa kupita. Unamhitaji Yesu Kristo ambaye yeye ukimpokea anafanyika nuru. Akifanyika nuru kwenye maisha yako, maana yake utaanza kujua nipite wapi, nifanye nini, nikanyage wapi, niende wapi, nini nifanye na nini nisifanye. Hautafanya chochote wewe. Mimi nakwambia kuna mtu hapa unashangaa umefanya biashara 20, lakini biashara 20 ulipogusa tu ikakubali, ukajiuliza ningejua miaka yote nisingepoteza. Yawezekana biashara uliyogusa inakubali, saa hii una miaka 50, unajiuliza ningefanya miaka yote iliyopita bora ningekuwa mbali. Mwingine uligusa tu kuimba, ulikuwa kama vile unajaribu tu, ngoja niimbe imbe hii, lakini unashangaa kumbe ndio password yako, kumbe ndio kipawa chako cha kukutoa. Oribo sandara bakata, kinachokuzuia wewe usifanikiwe ni kwa sababu njia unayopita sio ya kwako, kitu unachokifanya sio cha kwako, mambo unayofanya sio ya kwako. Laiti macho yako angefunguka ungefanya kile cha kwako. Mimi nakwambia kinachomsaidia samaki aishi baharini bila shida ni kwa sababu aliumbiwa uwezo wa kuishi baharini, aliumbiwa mapenzi, aliumbiwa kila kitu cha kumsaidia kuishi majini. Samaki ukimtoa majini, ukimweka nchi kavu, lazima afe. Kwa nini anakufa? Kwa sababu stamina ya kukaa ardhini hana, ana stamina ya kukaa kwenye maji. Ndio maana wewe akikuweka kwenye maji unakufa. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wako haukuumbiwa kuishi kwenye maji. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kawaida. Maana yake kabla hujaja duniani, kabla hujazaliwa, kuna kitu uliumbiwa ndani yako, kuna uwezo uliowekewa ndani yako ambao kuna kitu ukikifanya tu kinaenda. Kwa kama ni uimbaji uliowekewa ndani yako.